Moja kati ya mafumbo makubwa kabisa duniani ni watu wa Sentinelese. Hawa ni watu ambao hadi leo wanaishi kama vile walivyoishi mababu zao maelfu ya miaka iliyopita. Ni kama historia hai lakini yenye ukuta mkubwa wa siri. Sentinelese wanaoishi katika kisiwa kidogo kinachoitwa North Sentinel Island kilichoko kwenye bahari ya Hindi, sehemu ya visiwa vya Andaman na Nicobar, India. Kisiwa chenye misitu minene, pwani za mchanga mweupe na bahari ya bluu, ni paradiso lakini yenye usiri mkubwa. Je, unajua kwamba Sentinelese wanakadiriwa kuishi huko kwa zaidi ya miaka 60,000 bila kuingiliana na dunia ya nje? Wataalamu wanasema huenda wao ni moja ya makabila ya kale zaidi duniani ambayo yameendelea kuishi bila kuathiriwa na ustaarabu wa kisasa. Idadi yao haijulikani kwa uhakika. Makadirio yanaweka kati ya watu 50 hadi 150. Wanaishi kwa uwindaji na uvuvi, na chakula chao kikuu ni samaki, vyura, ndege na mizizi ya mimea ya porini. Watu hawa wana silaha kama mishale, mikuki na pinde, na sio kwa ajili ya wanyama tu, bali hata kuwalinda dhidi ya wageni. Sentinelese wanajulikana kwa kuwa wabaya kwa wageni. Ukijaribu kukaribia kisiwa chao unaweza kushambuliwa kwa mishale au mawe. Mfano mzuri ni mwaka 2006 ambapo wavuvi wawili walikaribia kisiwa hicho wakivua kinyume cha sheria. Walishambuliwa na kuuliwa. Serikali ya India iliamua rasmi kuwaacha Sentinelese na kisiwa chao. Ni marufuku kabisa kwenda huko bila ruhusa, na kwa kweli hakuna ruhusa inayotolewa kwa mtu wa kawaida. Lakini si kwamba hakuna aliyewahi kujaribu kuwasogelea. Mwaka 2018 misionari kutoka Marekani John Allen Chau alijaribu kuingia kisiwani ili kuhubiri dini. Bahati mbaya, naye pia aliuawa. Tukio hili lilileta mjadala mkubwa duniani. Je, ni haki kuingilia maisha ya jamii ambayo haitaki kuwasiliana na ulimwengu wa nje? Kwa sababu hii, Sentinelese wanachukuliwa kama kabila lililolindwa zaidi duniani. Serikali ya India inataka kuhakikisha kuwa hawa watu hawaambukizwi magonjwa ambayo kinga zao hazijawahi kuijenga. Hata mafua tu yanaweza kuwaua wengi kwa sababu hawajawahi kukutana na virusi hivyo. Kwa ufupi, jamii ya Sentinelese ni kioo cha historia. Wakati dunia imepiga hatua za ajabu kiteknolojia, wao wamebaki vile vile kwa maelfu ya miaka. Wamechagua kuishi kivyao, na pengine hiyo ndiyo siri ya kuendelea kuishi kwao kwa muda mrefu. Lakini je, unajua kwamba hata hapa nyumbani Tanzania tunao Wahadzabe? Nao ni jamii ya asili wanaoishi kwa uwindaji na maisha ya porini. Tofauti ni kwamba Wahadzabe wako wazi kwa wageni, wanakubali kutembelewa na polepole baadhi yao wanaanza kugusa dunia ya sasa. Kwa hiyo Sentinelese na Hadzabe wanatufundisha kitu kikubwa, kwamba wakati dunia inakimbizana na teknolojia, kuna watu ambao wanachagua utulivu wa asili, maisha ya jadi na kuheshimu mazingira. Wanasema si lazima ubadilike ili uendelee kuishi, na pengine katika dunia ya kelele na kasi, wao ndio wanaoishi maisha halisi zaidi. Makala hii imeandaliwa na Fatma Mbwana na kusoma kwako na mimi ni Mgoma Mahmud.